Huku kikosi cha wanajeshi cha MSS kinapoendelea kushika doria nchini Haiti katika juhudi za kukabiliana na magenge na kurejesha hali ya usalama katika taifa hilo.
Bomba guy.
Juhudi za wanajeshi hao zimeendelea kuzaa matunda kufikia sasa, ikibainika kuwa wafanyabiashara na wachuuzi katika maeneo hayo wameanza kurejea katika shughuli zao.
Avant ça, c'était vraiment.
This market was not as open as now. Circulation in terms of the population, the vehicles that are passing here were not there. But now the situation has improved, and that is why you can see so many people doing walking around and doing a little bit of business just to sustain themselves.
Kulingana na kamanda wa kikosi hicho cha MSS Godfrey Otunge, kufikia sasa baadhi ya maeneo yaliyokuwa yamenyakuliwa na magenge yamekombolewa, akiongeza kuwa waliokuwa wamefurushwa makwao sasa wamerejea.
Of key is about the Delmas, where was being said we have Cherizier, Jimmy Cherizier. I know you people normally know him as Barbecue. Barbecue in Delmas was a no-go zone. We went through the Delmas area. And as of today, people are coming up from the IDP camps to come and reoccupy their houses because of that reassurance of patrols. There was a place called Port Sunday the other day where previously some people were killed by the gangs. We responded, and as we are speaking right now, the people of Port Sunday are celebrating. For the first time in the history of Haiti, they celebrated Christmas and Happy New Year.
Otunge amedokeza kuwa juhudi za wananchi kutoa taarifa kuhusu magenge hayo zimesaidia pakubwa katika operesheni hiyo ya kiusalama nchini Haiti, akiongeza kuwa maafisa wa polisi wataendelea kushika doria katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo ili kuhakikisha kuwa hali ya usalama imerejea kikamilifu.
We've been conducting different patrols because the resolution talks about we have the targeted patrols, we have targeted operations, we have reassurance patrols, we have the normal patrols. At least even the population have now opened up and are now giving us information about the gangs. And that is what has made us now to succeed, because the population are now tired. They've said enough is enough with the gangs, and the only hope they have is the MSS.
Siku tunaangaliaga sana sana zile estate ambazo ziko na watu, gangs wasiingie, kwa sababu mchana wanakuaga wamejificha, lakini ni easier sana ku penetrate through the night.
James Mwangi, Undugu TV.